Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika kipindi chetu. Mimi na wivu tu sasa hivi. Mama majumbani mmeharibika kwa wivu usiokuwa na maana, wivu unaosababisha matatizo mpaka mume haelewani na ndugu zake, mume haelewani na wazazi wake kwa sababu yako wewe, au mke haelewani na ndugu zake, haelewani na wazazi wake kwa sababu yako, wivu wako wewe. Hata kumruhusu kwenda kwao pia hutaki. Huu mtoto ana kwao, mwana na kwao ni kama vile fumo na ngao. Waukaaje mkao bwana wa kunani kwamba asende kule? Hapana. Kwa hiyo wivu huu ni wivu usiokuwa na macho. Mwanamke kumwonea wivu mama mkwe, kuonea wivu mawifi, kuonea wivu mashemeji kwamba wasiongee na ndugu yao, asiongee na mtoto wake, asisaidiwe na mtoto wake, kwa sababu inafaa mtu ndugu yako baba mmoja, ndugu yako baba mmoja, mama mmoja, kama mmekuta siku nyingi hamjaonana basi mkakumbatiana. Sasa wewe mtu amekumbatiana na nduguye, wewe waona tabu. Mama, mtu kamkumbatia mama yake, mwanangu, habari za siku mama, mpaka machozi yanatoka, wewe roho inakuuma kweli kweli. Te. Wivu huo haufai, wivu huo haufai. Na halikadhalika kwa mwanamume kumfanyia wivu mke wake kwa ajili ya baba yake, mama yake, au yagharu rajul min imraatihi au min imraatihi allati tabarru ummaha wa abaha wa akhawatiha wa ikhwaniha au wa ikhwanaha wa akhawatiha. Mwanamume anamuonea wivu mke wake kwa kumtendea wema baba yake, mama yake, ndugu zake wa kiume na ndugu zake dada zake wale wa kike. Hapana. Au tagharu minhu idha kharaja min albayt, au akitoka tu pale nyumbani pia mtu aona wivu, ataka mume asitoke au mke asitoke kabisa, au hata kama kuna jambo la kijamii, majirani pale kuna jambo, pia mtu asende. Wivu huo haufai. Watakthuru musaalatuhu watakthuru musaalatuhu idha rajaa, akirudi kama ametoka amekwenda hata kwao kusalimia nini, akirudi au maswali sasa ni mengi kweli kweli. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Kwa kina nani? Wafanya subhanallah na kuendelea. Mpendo wa mtazamaji wa Kishki TV, mfano wa wivu kama huu, tahdim wala tabni. Wivu huu unabomoa wala haujengi, na unasababisha matatizo mengi katika ndoa. Kwa hiyo wasiyati ilaiki ayatuha zawjatu alaqila, natoa wasia wangu kwako wewe mwanangu, binti yangu, mama yangu, la tamdahi ahadan min arrijali fi hadithik maa zawjik. Ya kamati haya, yani maana na sababu ya kuwaletea hizi TV ni kwamba mtapata vipindi, maana watu hatuwezi kuja moja kwa moja kwa mliko tukafika. Ndio maana watu wametafakari wakawaletea TV kama hizi ili ukae uangalie, ufaidike wewe mwenyewe, alafu na watoto wako na familia yako na ndugu zako. Haya yafanyie kazi. Usimsifu yoyote mbele ya mume wako unapozungumza naye, utaleta tabu. Elimu inafanywa kazi, alilmu walamal. Ili ufaidike na elimu, ifanyie kazi. Kwa hiyo haya kayafanyie kazi, na mfikishie ambaye wajua kwamba ni mtu wako, mfikishie kwa njia nzuri. Haya, kama ana wivu kupitiliza, usimsifie mume wako, usimsifie mtu yoyote mbele ya mume wako wakati mnapoongea, utaleta tabu, utaliamsha dude, wivu ule. Wala tadhkuri lahu mutlaqan ayan kanat tarbituka, yani usitaje kitu chochote kabisa kwa mahusiano yoyote yale ambayo ulikuwa nayo na nini, yani usitaje kabisa, fukia yale. Waalami alafu asema wabtaidi an kulli ma yuthiru shukukahu wa dhununahu, jiepushe na kila jambo ambalo linaamsha shaka zake na dhana zake, na ujue kwamba we, sikiliza hapa sasa, Waalami, jua we mwana wa kike, we jua annaki, kwamba wewe lasti lmar'ata alula fi hayatihi, sio mwanamke wa kwanza katika maisha yake mume wako. Kuna wanawake ambao walishatangulia umewakuta wewe. Usijifanye una wivu mwingi kwa nani, kwa mumeo, ukajiona wewe ndio mwanamke wa kwanza. Hapana, lasti lmar'ata alula, wewe si mwanamke wa kwanza kwa mumeo, si mwanamke wa kwanza katika maisha yake. Hawili tamiyata alhubbi bainak wa baina zawjik, jaribu kufanyaje? Kustawisha penzi kati yako na mumeo kwa kufanya mambo mazuri. Maana kila kitu kina sababu. Kuua penzi kuna sababu na kustawisha penzi kuna sababu. Acha hayo mambo ya kufanya niliyokuambia uyaache, utaua penzi lako. Lakini ukitulia vivi, wewe utafuta mambo mazuri utamfanya mume, utastawisha penzi lako. Wala tukhalifihi, usimkhalifu mumeo, Usimuasi mumeo anapokuamrisha mambo yako, mtii mumeo. Mtii mumeo. Fatazdadu shukukuhu, kama itakuwa unamuasi amri zake, unapinga amri zake, atakuwa na shaka, kwa nini mimi ndio mume wake? Kwa nini mimi anifuata? Anamfuata nani? Nani anafuata mawazo ya nani? Anafuata amri ya nani? Usikasirike atakapokuuliza jambo. Ana maswali mengi huyo, usikasirike. Ana haki ya kukuuliza mumeo. Bal alaiki an tuwadhihi lahu kulla shubha, yani ni haki yako, yani na ni haki yake kwamba umwekee wazi kila jambo ambalo lina shubha. Ataka kujua mbona yule fulani unakuwa wewe mara nyingi anakutania, inakuwaje? Usikasirike wewe nawe, hilo sio jibu. Hapo sasa unataka kuzima moto kwa moto. Yeye amekuuliza kwa njia nzuri, mjibu. Na kama kile ambacho ulikuwa unakifanya ni sahihi au una wasiwasi gani? Maana amekuuliza, mbona huyu jamaa wewe wachekacheka naye sana, wataniana naye sana, kwani kuna ubaya? Wewe si ni wa huyu? Ni kwamba wewe ni wa huyu, amekabidhiwa na wazazi. Mungu ni shahidi. Hapa likitokea jambo, serikali ikija hapo nyumbani, wewe ukifanya jambo nini, wa kwanza kuulizwa ni mumeo. Wazazi wako wakija, umefikwa na jambo, wa kwanza kuulizwa ni mumeo. Na hata kwa Allah, yeye ndio atakaye kwenda kuulizwa. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Mbona akuuliza hutaki? Wamtafutia mumeo matatizo. Ana haki ya kukuuliza kama vile anavyoulizwa kuhusu alivyokuwa na jukumu la kufanyaje, kukulisha, kukuvisha, kukutibu, kukaa sehemu nzuri, kukutunza kila kitu. Ana haki ya kukuuliza. Mbona wasema naye sana yule, wacheka naye sana, wataniana ni vipi? Sasa si ugomvi, hakuna ugomvi. Haya, mbona wewe utakuleta ugomvi? Mbona wewe maswali yako, wewe una tabu. Niambie, wataniana naye sana yule, wacheka naye sana yule, haipiti siku lazima, hebu niambie, mweleze yule bwana ni kadha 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 kadha, yule ni kadha kadha, yamuingie. Ugomvi wa nini bwana? Kwa hiyo akikuuliza wala usikasirike, mjibu. Na kama hutomjibu sasa ushaleta shaka, kwa nini hutaki kumjibu? Ukaweka wazi. Naam, bal alayki an tuwadhihi lahu kulla shubha fayatmainu bidhalik, ili atulizane. Wewe si ndio tulizo la nyumba? Wewe ndio tulizo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Wewe umeletwa hapa, jambo la kwanza mpaka umeumbwa wewe ni kwamba ufanye ibada kama walivyoumbwa watu wengine na majini. Jambo la pili, khuliqt, umeumbwa ili umtulize mume, alikuwa hana utulivu. Ukirudi nyuma kule kwa baba yetu kule Adamu alayhi salam, alikuwa hana utulivu. Alipoletwa Hawa akapata utulivu. Basi na pale alipoumbwa tu Allah akawaambia uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha raghadan haythu shi'tuma. Nenda kale raha wewe na mkeo, kwa sababu wewe ni kitulizo. Na ulisema kule, mama Hawa alisema, aliulizwa na Adam, walima khuliqt, kwa nini umeumbwa? Akasema litaskuna ilai, mimi nimeumbwa ili wewe utulizane kwangu, kwa sababu hujatulia. Sasa ataka utulivu, wauliza, mbona wapandisha mashetani, mbona waja juu?
Sivyo mwanangu, hivyo sivyo, sifanye namna hiyo. Naam. Kwa hiyo atatulizana, wayatrud afkarahu wa waswisatahu, ataondoa zile fikra zake mbaya na wasiwasi wake. Alafu jambo jingine sasa, watahalli bisabri wal irada, jipambe kwa subira, jipambe kwa subira, uondoe mambo haya ya shaka shaka na nini kwa mumeo kwa njia nzuri. Leo tuishie hapa, tukutane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.